Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, Mungu amekuwa mwaminifu, ametusaidia. Mungu amekuwa mwaminifu, ametuwezesha. Haikuwa rahisi kiukweli, na hata mioyo yetu inashuhudia kabisa kabisa kama leo ni Bwana ametufikisha hapa siku ya 12, basi mikono yetu tunainua juu, tunamtukuza yeye tu. Haikuwa rahisi. Mungu ametusaidia. Leo tunakamilisha mfungo wetu. Imagine tuko siku ya mwisho kabisa, na neno la Mungu nalipenda, linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Lakini pia sehemu nyingine Biblia inasema avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Maana yake halisi ni kwamba atakayevumilia mpaka mwisho pia ndo neema yake ipo, ndo ushindi wake upo, ndo kibali chake kipo, ndo utajiri wake upo, ndo mafanikio yake yapo. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye na ananielewa. Tulianza siku ya kwanza na tumefunga mfungo wa siku 12, tulikuwa tunaombea mwaka mzima. Kwa hiyo tangu siku ya kwanza tulikuwa tunaombea Januari, na hata leo siku ya 12 tunaombea mwezi wa 12, Disemba ikawe na baraka kwenye maisha yetu. Na kwa sababu tunaombea Disemba kwa siku ya leo, maana yake halisi ni kwamba tunaombea mwaka mzima. Yaani leo tunaubeba sasa mwaka mzima kuusogeza mbele za Mungu, ili chochote tutakachokifanya kwa mikono yetu kikafanikiwe. Haijalishi ni kitu gani, kama ni kazi, ni biashara, chochote cha halali tutakachokifanya kwa mikono yetu kikafanikiwe, na hakuna upinzani wowote utakaoinuka mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri, naomba nikusomee neno la Mungu hapa, halafu nikutakie tu heri, na baadaye tutakutana kwenye maombi yetu. Na maombi ya baadaye yatajikita sana kwenye kuombea baraka na kuombea sadaka zetu. Nilikuambia pia tutaombea sadaka zetu za shukrani ambazo tulizitangaza mwanzoni kabisa, lakini pia kuna watu ambao wameendelea kutoa sadaka za mfungo huu wa siku 12. Yaani maombi ukiambatanisha na sadaka, sijui niseme nini, lakini mbingu zinakukubali kwa namna ya kipekee sana. Kwa hiyo tutaombea sadaka zetu, lakini pia tutaombea baraka kwa mwaka huu mzima. Mungu atutetee, Mungu atusaidie, Mungu atupe ushindi. Sikiliza haya maelekezo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema haya mambo. Biblia inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiyoijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo muhimu sana ambayo ni lazima tuyafuate. Ni maelekezo muhimu sana sana sana. Mungu anakwenda kututajirisha, Mungu anakwenda kutufanikisha, Mungu anakwenda kubariki kazi za mikono yetu, Mungu anakwenda kuinua biashara zetu, na chochote tutakachokifanya Mungu anakwenda kutia mkono wake kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna upinzani, nimekwambia hakuna upinzani utakaoinuka kwenye mambo yako. Sijui ni masomo, sijui ni ndoa, sijui kazi, biashara, kuapply kazi sehemu fulani, hakuna upinzani utainuka. Na haya matamshi yanatoka kwenye madhabahu takatifu, na Mungu ameturuhusu tutamke ahadi hizi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kitashindikana kwako, lakini linda sana moyo wako, usije ukamsahau Bwana Mungu wako na ukasema kwamba ni ujanja wako, umefanikiwa kwa sababu ya elimu yako, umefanikiwa kwa sababu ya connection ulizonazo, umefanikiwa kwa sababu wewe ni bora sana, una muonekano mzuri. Hapo ndipo utakapomsononesha Mungu, na baraka hizi zote ambazo Mungu atakupatia huenda zikageuka laana. Epuka hilo jambo. Baadaye tunaingia kwenye ratiba yetu ya maombi tunapokamilisha siku ya mwisho ya mfungo wetu, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tayari umebarikiwa na Bwana Yesu. Shalom.